Akaja mwingine aitwa Kishki, akapiga kelele, akapiga kelele na makoti koti yake, yani watu wa kuvaa vaa makoti tu wale, aonyeshe leo nina koti hili, kesho nina kilemba nimefunga hivi. Haya mavideo ya watu wazimu. Akaja akapiga kelele akaenea. Yu wapi sasa? Wako wapi? Makosa ya akida mazito waliokuwa nayo,
Kitendo cha misikiti kufungwa, mimi ninahisi kama Allah anatukataa, hataki hata tuje katika majumba yake, ameshatuchoka.
watu wakawatetea. Wa wapi? Aina hum al'an? Aina hum? Sasa msishtuliwe na maduati wa bid'a, wala wasiwashtue. Atazuka leo huyu, ataondoka, atazuka, kwa sababu mazungumzo yao ni mazungumzo ya vitu fulani tu, vikishaisha basi kwisha. Lakini wale wanaosomesha ilmu hakuishi, ilmu haiishi, kila siku watasomesha na watasonga mbele, ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo haifai kukaa na watu wa bid'a isipokuwa kwa ajili ya kumpa nasaha uende zako. Lianna mukhalatatahu tuathiru ala mukhalitihi sharra, kwa sababu kutangamana na mtu wa bid'a humwathiri yule anayekaa na wao, tena ukamletea shari, una athari ya shari kwake. Mimi nawajua vijana walikuwa wakikaa kama hivi, nyinyi mnaosikiliza hapa kwenye darasa, wapenda sunna kweli kweli. Wallahi nawajua fulani na fulani na fulani, nawajua. Kisha wakakaa na watu wa bid'a, wakakaa na wao. Sasa hivi utaona kwenye zile anashidi zile zikiimbwa ni maakta. Sasa ni maakta kwenye hizi anashidi, utaona anashidi sijui ya kadha, yeye ndio yachukuliwa yafanya acting, anashidi sijui kadha. Mmepata faida gani? Kuna mmoja na mwenzake wamekuja wakaanza kusoma qaida alif ba hapa hapa msikitini, hapa hapa, siku nyingine. Mimi nawapa mfano mzuri. Akashikana na mmoja katika mahizbi hapa hapa Mombasa, akamwambia wenda kusoma kwa wale watu wabaya kweli wale, wale kazi yao kutandika watu tu kweli. Hatuna mujamala, kujipendekeza na watu, hatuna kitu kama hicho. Kama wewe ni mtu wa batil, tambua ni mtu wa batil, ama tukwambie mashaallah wewe mtu wa haki, lakini kidogo mtu wa batil ni wa batil. Basi akakimbia mwenzake, akadumu mwenzake, akakaa hapo mpaka akahifadhi Qur'an akamaliza, mpaka leo hata sidhani kama juzu 5 amehifadhi huko kwa mahizbi. Kikubwa atakachokupa ukitikana katika meza hivi, kisha wakupe mic acting hiyo, alafu upigwe picha, kisha uweke kwenye profile yako ya WhatsApp, mashaallah, uonekane kwenye picha tu wewe unketi pale mbele, la ilm wala shay. Hawa pia wako mifano hai namna gani ahlul bid'ah wanavyoathiri vijana wakawatoa katika njia sawa. Sasa nyinyi mkisema kuwa tusiwazungumze watu wa bid'ah na yale mambo wanaoyafanya, kuna watu wapotea huku, kisha sisi tutabeba masulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hatukuwaonya watu wakati tulikuwa twajua kuwa ile ni shari.
Wakati wa sasa ni wakati wa kuwasema watu. Nyinyi mnaona kama kusengenya ndiko kusikofaa. Mtu anataka bwana bwana, jisikia sana bwana, ajiona. Katika dini kuwatahadharisha watu juu ya fikra chafu na mielekeo mibovu ni jambo la wajibu kwa wakati wa sasa. Mtu ahimidiwi kwa kuwa hawasemi watu, atalaumiwa kwa nini hatahadharishi watu. Tunaposema kutahadharisha watu haimaanishi umtukane mtu, umdhalilishe, umtajie mambo yake binafsi. La, tunapokuja katika uwanja wa dini tuzungumze kidini, kwamba huyu mwelekeo wake katika jambo la dini atawapoteza watu, huyu hayuko sawa, hii njia anayokwenda si sahihi, njia sahihi ni hii. Ndio tunakusudia namna hiyo. Sasa huyu yuko kwenye kundi fulani na analitetea, na kundi hili ni baya, ubaya wake 1, 2, 3.